Kwa majina, mimi naitwa MZEE MACHUNGWA. Mimi naongea kuhusu uongozi wa Jubilee na uongozi wa Kenya Kwisha, ambapo ndio tuko naye sasa. Uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sisi tuliona barabara zilijengwa, mashule ilijengwa. Na tukiangalia upande wa education, tukiwa na mjamaa anaitwa Bwana Fred Matiang'i, performance yake ilikuwa vizuri sana. Tukiangalia upande wa internal security, mambo ilikuwa sawasawa kabisa. Lakini tukikombea na uongozi huu, tunaona ni uongozi mbaya. Uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sisi tumeona wamechimba visima ya maji katika Nairobi County na katika kila ward. Na kwa kusema ukweli, mahospitali iko. Hata tukienda saa hii tukiangalia uongozi wa Mheshimiwa Uhuru, tunaangalia mahospitali iko, barabara siko, na watoto walikuwa wanatumiwa pesa kwa shule. Sasa tukombee na uongozi wa Kenya Kwisha. Umeanza 2022 na tunaendelea nao. Tumeona hatujamaliza hata mwaka. Hatujamaliza hata miaka 2. Raia Kenya nzima wameanza kulia. Kwa hivyo ni kutuonyesha ya kwamba hii uongozi ni uongozi mbaya, ni uongozi wa utapeli. Tukiangalia kama hivi majuzi, kuna mama anaitwa Anne Njeri alipatikana na kasifa ya mafuta ya 16 billion. Sasa hiyo ni kutuonyesha ya kwamba hii uongozi ni uongozi mbaya, ni uongozi wa utapeli. Hauwezi saidia hata Mkenya. Ona vile vitu imepanda. Wakati wa Uhuru, mkate ilikuwa 56. Saa hii mkate imeenda 70, 80. Mafuta yani maziwa tulikuwa tunanunua na 46 shillings. Saa hii hiyo maziwa imeenda 76. Mayai ya kuku ndio iko chini kabisa. Tulikuwa tunanunua na shilingi 10. Saa hii mayai mbili imeenda 35. Hiyo ni kutuonyesha ya kwamba hii uongozi ni mbaya kushinda ile ya Uhuru Muigai Kenyatta. Hii uongozi ni mbaya. Uhuru Muigai Kenyatta alijenga barabara mingi sana katika nchi yetu. Lakini tukiangalia hii uongozi umeanza 2022 na tunaendelea naye, hii itakuwa ni uongozi mbaya sana. Na itakuwa ni uongozi mbaya na itakuwa ni uongozi duni. Kwa hivyo ile kitu mimi nilikuwa naambia Wakenya, nyinyi nataka mtofautize uongozi wa Jubilee na uongozi wa Kenya Kwisha. Tunaona iko mambo mingi sana, Wakenya wanaendelea kulia, vitu wameongeza, school fees wameongeza, kila kitu wameongeza. Kwa hivyo ile kitu mimi naambia Wakenya, kuanzia vile tumeanza sasa hivi, mu expect maisha ngumu sana. Kwa hivyo leo sitaki kutaja maneno mingi, mimi naambia Mungu asante, Mungu alinde Wakenya wetu na Mungu aendelee kutulinda.